Mchezo wa kirafiki wa kwanza ambao Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya El Qanah ya Misri. Ni moja kati ya mchezo ambao mengi yalizungumzwa, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walitesti mitambo baada ya kucheza vipindi vitatu katika mchezo huo wa kirafiki, na hiyo yote ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba wachezaji wao wapya wote wanapata kuwatazama katika mchezo huo wa kwanza. Basi leo Simba wamefanikiwa kucheza mchezo wa pili wa kirafiki na leo wameweza kushusha kichapo kizito kweli kweli, yani wanaweza kusema kwamba ni kichapo wa kirafiki na kufanikiwa kuibuka na ushindi mnono wa mabao 7-1. Mnyama Simba Sports Club leo amefanya baraa zito katika ardhi ya Mafarao. Kumbuke siku ya juzi walicheza na timu ambayo ilikuwa ikishika nafasi ya 10 lakini katika ligi daraja la pili katika nchi hiyo ya Misri. Sasa leo wamecheza na timu ambayo inashiriki katika ligi kuu ya nchini Misri, lakini ni timu ambayo inatokea hapo hapo katika mji tulivu kwelikweli wa Ismailia. Mnyama Simba amechakaza, na kama kawaida juzi alikuonekana Augustine Okejepha akiingia kambani mara moja pamoja na Charles Ahoua akiingia kambani mara mbili. Leo ilikuwa ni zamu ya Steven Mukwala pamoja na Mutale ambao wao wameingia kambani. Mukwala ameingia kambani mara tatu, Mutale ameingia kambani mara mbili pamoja na Okejepha mara moja, bila kusahau goli moja ambalo limefungwa na Kijiri. Bwana mnyama Simba leo amechakaza mtu nyumbani kwao katika mchezo wa pili wa kirafiki.
Na nadhani kocha tayari ameshaona mabadiliko na ameshaona na yupo katika harakati za kutafuta kikosi cha kwanza, nikimaanisha first 11 yake ambayo atakuwa anaiamini. Tumemwona leo ameanza Kijiri. Umeona namna Kijiri anavyocheza, hawezi kuona kwamba hawezi, kwani kwa nini abaki nje, lazima aanze. Kwa hiyo nafasi hii ambayo wana Simba walikuwa wanalalamika sana kuhusu Shomari Kapombe, nadhani ishapata nafasi sasa hivi, kwa sababu mpira wa spidi wa leo umeonekana umecheza vizuri. Kama ukimwangalia Joshua Mutale, walikuwa wanastahili kupata hizi goli 7 na zilikuwa ni zaidi ya 7, kwa sababu kuna yale magoli ambayo mengi sana wameweza kukosa, walikuwa ni namna tu ya utulivu, lakini tumeona namna timu ambayo inavyotulia na mpira, utengenezaji wa nafasi, lakini kwa nafasi hizo chache waamuzi wamekuwa wachache sana. Kwa hiyo nadhani kocha Fadlu tulimuona pale mara kwanza akikwambia kwamba kuna namna hivi timu kama inashindwa kujibalance katika nani huyu ashinde na nani huyu sasa hivi atulia ampe pasi mwenzake ashinde. Nadhani changamoto iko hivyo, lakini kwa uchezaji wake amependa timu inavyotulia. Cha kwanza ukishapata tu watu ambao wanajua kutuliza timu, basi wewe umewini sana. Kwa hiyo sina shaka na timu ya sasa hivi ya Simba kuelekea msimu ujao. Nadhani watu wengi sana wanatamani kuiona Simba uwanjani ndani on pitch wakiwa wanacheza na vitu ambavyo sisi tunavyoviongea kutokea huku Misri, wanatamani sana kuviona huku Ismailia. Kwa nini wanasema watuonyeshi hizi mechi? Unajua vitu vyao wameshazoea kuweka secret sana Simba. Kwa hiyo
Lakini pia ni swala la kibiashara pia.
lakini pia ni swala la kibiashara.
Nimeona nikukatishe kidogo. Nimeona hiyo imekuwa ni moja kati ya stori kubwa. Kwa nini mechi za Simba hazionyeshwi? Wengi wakisema ya kwamba hiyo pengine kwa Simba kuna mechi nyingine wanacheza labda za kirafiki hawazitangazi, wanafungwa. Hizi ambazo wanazitangaza ni zile ambazo wanashinda tu. Lakini hii kibiashara inawafavor sana Simba, hasa hasa katika kuelekea katika tamasha lao la Simba Day. Hii itawasaidia sana kujaza uwanja wa Mkapa kwa sababu wachezaji wamecheza hizo michezo lakini bado hawajaonekana kama ambavyo inaonekana kwa Young Africans. Young Africans sasa hivi sidhani waje na kitu gani ambacho mashabiki wao ambacho kitawastua. Sidhani kama kuna kitu ambacho kitawastua sana kuelekea katika siku ya Ya siku ya wananchi, kutokana na wachezaji wao ambao pengine wangetakiwa kuwa kama surprise na kuwashtua mashabiki wengi kuja kuwatazama, wameshawaona katika michezo ambayo wanaicheza kule Afrika ya Kusini.
Naam.
Ukizungumzia Jenatos Bareke, tayari ameshaonekana na ametambulishwa hivyo hivyo tu katika michezo ambayo inapigwa kule Afrika Kusini. Lakini pia kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, naye pamoja ya kwamba kibiashara nayo Yanga haiko vizuri, kwa sababu ilitakiwa atangazwe kwelikweli Yanga wapige hela kutokana na utambulisho wake, sababu ni mchezaji mkubwa Clatous Chota Chama. Pengine pia angesaidia wachezaji kuwa wengi kama surprise katika dimba la Mkapa katika siku ya wananchi, lakini pia tayari ameshaonekana, kwa hiyo imeonekana pia tayari ishavunja attention. Lakini ukija kwa Prince Dube, naye pia ilitakiwa kwamba aingize kitu ndani ya Yanga, lakini pia tayari watu wameshamfahamu. Kwa hiyo haiwezi kuwa tena jambo la kustua. Lakini unapokuja kwa Simba, lazima utatamani kumuona Mukwala anachezaje, utatamani kumuona Mutale anachezaje, utatamani kumuona Okejepha, utatamani kumuona Debora, utatamani kumuona Charles Ahoua pamoja na wengine wote ambao wamesajiliwa msimu huu, kwa sababu haujaona wakicheza kwenye TV, haujaona picha vile ambavyo wanacheza.
Wanatamani kumuona Mukwala, wanashuhudia tu magoli. Deborah Fernandez. Na nadhani watu wengi
Kwa hiyo hii kibiashara kwa Simba itasaidia katika dimba la Mkapa kufurika. Kwa hiyo watu wasije wakashangaa wiki ya wananchi, siku ya wananchi kukakosa watu kwa Mkapa, kwa sababu watu washawatia machoni. Lakini siku ya Simba Day sije ukashangaa uwanja siku tatu mfululizo kama ilivyokuwa mwaka jana, ukaona dimba la Mkapa limejaa, kwa sababu watu wana hamu kuona Simba mpya wanacheza vipi.
Na nadhani ulikuwa unaona Yanga ilivyokuwa imepoteza misimu minne bila kuchukua ubingwa, Simba alikuwa yuko on fire. Ule mwaka ambao wanakuja kuwapokonya taji Simba na ule usajili, uliona jinsi watu walivyokuwa wamefurika mule ndani. Wananchi walikuwa wamefurika vibaya mno kuipokea timu yao mpya, na kweli ikaweza kufanya vizuri. Basi ndo tukio hili hili linajirudia kwa Simba. Umeona, hawajawaona wachezaji wapya, lakini wana imani na wachezaji wapya na imani na kocha mzao. Lakini ukiangalia na maneno ambayo ya mdhamini aliweza kuzungumza pindi anapoelekea katika usajili, hauna shaka na unajua kitu gani ambacho kinaenda kuelekea ndani ya Simba Day kinachotokea. Leo walikuwa wameanza na draw fupi huko Dar es Salaam ilikuwa imechezeshwa, umeona, lakini huko Ismailia ilikuwa inapigwa mechi, au sio?
Ya matawi hiyo.
Tumeweza kushuhudia goli 7 kwa namna Simba inavyocheza hivi. Mashabiki wakate tiketi nyingi sana hizo kuweza kuelekea ndani ya Simba Day.
Na unavyoona walianza na goli 3. Kumbuka kwa kabla hizi mechi za kirafiki watu walikuwa wameshaanza kuzusha maneno ya kwamba Simba amefungwa 6-2, wengine wakisema amefungwa 8, wengine wakisema 14, lakini zilikuwa ni story tu.
14 kwa 1.
Sasa hizi mechi za kirafiki ambazo wameshaanza juzi 3 leo 7 zitaifanya mashabiki watamani kweli kweli kuiona Simba ambayo inagawa dozi kiasi hichi. Watatamani kumuona Charles Ahoua ambaye alifunga magoli mawili katika mchezo wa kwanza. Watatamani kumuona Okejepha Augustine ambaye alifunga goli 1 katika mchezo wa kwanza. Lakini kwa leo watatamani kumuona Steven Mukwala ambaye ameingia kambani mara 3 katika mchezo wa pili. Watatamani kumuona Mutale ambaye ameingia kambani mara 2 katika mchezo wa pili. Wanatamani kumuona Kijili ambaye ameingia kambani tena mara moja, Mtanzania huyo, katika mchezo wa leo, lakini pamoja na Okejepha ambaye naye ameingia kambani tena mara moja katika mchezo wa leo.
Tanzania.
Kwa unaweza kuona kwamba wachezaji wale wote ambao wamesajiliwa wamefunga, na hawa ndio hasa wana Simba wanataka kuwaona.
Na kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kwa mpira wa sasa hivi sio lazima utumie pembeni sana. Umeona, lazima utumie katikati sana. Ukiweza kupamiliki pale kati, basi ujue umeikamata timu nzima, hata kama ikiweza kutumia pembeni, unajua kuidhibiti zaidi. Ukimwangalia kama kiungo Okejepha, Augustine Okejepha, anakuofa vitu vingi, anakaba, anajua kushinda, analijua goli. Kwa haina ulazima kuwa na mastrika wawili. Unaweza tu ukamtumia striker mmoja kwa ajili ya kuwabubuzi mabeki ili wasiweze kupata nafasi ya kuingia kupanda au kufanya hivi ili wewe uweze kupeleka mashambulizi kwa urahisi. Kwa hiyo kwa plani naona wako vizuri tu na niwatoe hofu mashabiki wa Simba kwamba timu iko vizuri na ipo katika mazoezi mazuri, na leo imeweza kupigwa mechi hii ya pili, zimeweza kushindwa goli 7, lakini kikubwa zaidi support.
Lazima kuonyesha support kwa sababu kama wamecheza mechi zote hizi mashabiki wako wachache, lakini wakishakutana na mechi ya Simba Day na mechi hiyo ya tarehe 8 wakishakutana na mashabiki, na hisi morali itakuwa imeongezeka zaidi.
Na Mpanzu anakuja, wakae kujua kabisa Mpanzu anakuja.
Na Mpanzu Elia Mpanzu fundi machachari kweli kweli ya mwalimu.
Surprise kubwa katika siku ya Simba Day. Bwana, mimi nadhani mashabiki wa Simba wanaweza wakaacha komenti zao hapo kuhusiana na hicho ambacho mnyama anazidi kukifanya, lakini kubwa zaidi kuna vitu vingi zaidi vitakuja hapa. Wasisahau kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe pamoja na alama ya kengele waweze kupata update zetu pale ambapo tutakuwa tukiziposti kila wakati. Hiyo alama ya kengele itakufanya ya kwamba upate wanakwambia noti
Notification.
ya kupata habari zetu. Mimi niseme shukrani.